Ndugu zangu vijana, nataka niwaibie siri moja. Ukitaka kutoboa, ukitaka kufanikiwa, achana na mademu. Achana na watoto wakali. Sawa sawa? Utakwama. Hizi fedha tunapewa kwa ajili ya kujiletea maendeleo sisi kama vijana. Kwa hiyo kuna watu saizi wanasubiria, umeshaona umepewa hela. Hata wale ambao walikuwa wamekublock wameanza ku unblock tayari. Wanajua una mpunga wa kutosha. Kuna iPhone 17, achana na hizo biashara. Ukitoa milioni 10, ukatoa milioni 4.5 ukanunua 17, maana yake utashindwa kuperform kile ambacho mpango kukifanya. Sawa sawa ndugu zangu. Kwa hiyo tuachane na habari za mademu, tufanye kazi ya kujiletea maendeleo. Hizi fedha unapewa sio kwa ajili ya kuanza kulipa visasi. Wale wote walikuwa wanatafuta kwenye simu hawapokei, wanakusumbua sumbua, unaanza mmoja mmoja unataka kumalizana nao. Utakwama. Sawa sawa. Tuelewane lakini ndugu zangu, vijana hawi. Hawa. Kwa hiyo wale mademu wakali mtuache, hizi fedha tuna kazi nazo. Hizi fedha tuna kazi nazo. Mheshimiwa Rais ametoa hizi fedha kwa ajili ya vijana milioni 251 ili wafanye shughuli zao za kujiletea maendeleo, ili waache kuwa tegemezi, waache kukaa vijiweni.
Lakini na mimi naomba niwarudie kina mama. Hata kina mama siku hizi mmebadilika kuitwa mishangazi. Bora hii mkipata mikopo maana kuna mahali mnapeleka. Niombe sasa na nyinyi tabia hiyo ya mkopo huu sio kwa ajili ya kazi hiyo. Hata kina mama siku hizi mmebadilika kuitwa mishangazi. Bora hii mkipata mikopo maana kuna mahali mnapeleka. Niombe sasa na nyinyi tabia hiyo ya mkopo huu sio kwa ajili ya kazi hiyo. Elekezeni kwenye majukumu mliokusudia. Hao wakija wajange na mitaji yao, lakini hii mtaji wenu huu uende kufanya shughuli mlizokusudia. Kama mama mmoja aliyeshuhudia hapa anasema anasomesha, si anafanya nini? Sasa usikageuza ukapeleka wana kwa Serengeti Boys. Niombe wote tufanye haya kwa uaminifu ili wengine pia wapate fursa ya kukopa mikopo hii.